Mimi sijawahi kumuona msanii anaimba live kama Alikiba. Live anaimba vizuri. Msanii mwingine labda unaweza kumweka hapo ambaye anaweza kuimba live vizuri, labda Mbosso, anafanya vizuri. Na msanii mwingine tuseme kwa wasanii wa kike kuna Lady Jaydee, umeona kuna Nandy, umeona wanafanya vizuri sana.
Kwa hiyo Harmonize kwenye listi ya kuimba live band hayupo, Rayvanny kwenye listi ya kuimba live band hayupo. Wapo wanaonyoosha kabisa ni Mbosso na Alikiba.
Mbosso na Alikiba.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, ibona leo tumekuja kupiga story na mtu mrefu kama mnavyomuona mbele yako, tuzungumze kidogo bwana. Kumekuwa na maneno mengi kwamba kwa nini wasanii wa Tanzania kuimba live wanafeli kweli kweli. Sasa mtu mrefu akasema bwana, njoo leo tuzungumze kidogo, au sio mkuu?
Mambo vipi?
Naona uko busy na PC kidogo.
Yeah, kidogo hapa kulikuwa na mambo nafanya kazi zangu za kuedit edit hapa.
Okay.
Si wajua tena mambo ya content.
Sawa sawa sawa.
Naam, karibu.
Bwana, hivi unafuatilia muziki wa Bongo Flava?
Yeah, mimi ni mdau wa music kabisa, ni mdau mkubwa. Mdau mkubwa kabisa.
Sawa
Napenda music, nafuatilia sana. Yeah.
sawa. Kumekuwa na maoni mengi kwamba wasanii wetu bwana wa Tanzania kwenye swala la kuimba live band kunakuwa kuna ugumu kidogo. Wewe unazungumziaje na huwa unagundua nini hasa?
Yeah, ni baadhi ya wasanii, sio wasanii wote, sio wasanii wote ambao hawawezi kuimba. Baadhi ya wachache ambao wanajifanya wasanii wakubwa na majina makubwa, lakini ukiwapeleka kwenye swala la live wanaimba utumbo. Yaani ule ni utumbo ambao hata mimi mwenyewe naweza nikauimba. Tukasema kwamba kumbe muziki ni rahisi kiasi hiki. Hata mimi naweza kaingia studio nikaimba kama ndivyo wanavyoimba vile. Maana nilifuatilia concept moja ambayo ilifanyika Zanzibar. Yeah, nafikiri ni ya Trace Award, eh? Trace Award, wasanii wetu kiukweli walifanya vibaya. Walifanya vibaya. Yeah.
Okay. Umezungumza kwamba kuna baadhi ya wanamuziki wakubwa kabisa, yani wana majina makubwa, lakini kwenye swala la kuimba live huko yani ni utumbo kabisa. Labda au wa zamani au hawa wa kizazi kipya hiki?
Wasanii hawa nafikiri wapya. Nafikiri wasanii wa zamani wa miaka ya nyuma kidogo wale jamaa wako vizuri. Sema tu kipindi kile wao wanafanya muziki, kulikuwa kuna mambo ya social media. Ndio maana hawajawa wakubwa kama wa sasa hivi. Wa sasa hivi wanaonekana wanafanya vizuri kwa sababu kuna media, kuna mitandao ya kijamii, si unaelewa, lakini huwezi ukawalinganisha. Wasanii wa zamani wako vizuri sana tofauti na wasanii wa sasa hivi. Wasanii wa sasa hivi ambao naweza nikasema ni wasanii ambao wanafanya vizuri na huu sio wa sasa hivi. Kwa mfano kama Alikiba. Alikiba ni msanii ambaye anafanya vizuri sana. Yule kwenye live mimi sijawahi kumuona msanii anaimba live kama Alikiba. Live anaimba vizuri. Msanii mwingine labda unaweza kumweka hapo ambaye anaweza kuimba live vizuri, labda Mbosso, anafanya vizuri. Na msanii mwingine tuseme kwa wasanii wa kike kuna Lady Jaydee, umeona kuna Nandy, umeona wanafanya vizuri sana. Kwa hata ile show ya juzi mimi binafsi nilisikitika sana.
Okay.
Baadhi ya wasanii waliopanda jukwaani pale kiukweli walituangusha, wanashindwaje na Mkenya mmoja. Mkenya mmoja tu kawashinda wasanii wetu wote.
Okay.
Jambo la aibu sana, la aibu.
Sawa. Umetaja listi ya wasanii ama wanamuziki kutoka Tanzania ambao kwenye swala zima la kuimba live band wako vizuri sana. Umemtaja wa kwanza Alikiba, wa pili Mbosso. Sijasikia jina la mwanamuziki Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny na wasanii wengine ambao wanafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Ikoje hii? Lakini pia kwenye upande wa wasanii wa kike umemtaja Nandy na mkongwe huyu Lady Jaydee. Sijawasikia wengine akina Zuchu na wasanii wengine.
Mimi nafikiri hao niliwataja, kwa mimi navyoona navyofuatilia muziki wanafanya vizuri sana. Kwa sababu ni msanii ambaye ukimwamsha asubuhi live anakuimbia bila kumwekea nini sijui makorokoro nini, wanafanya vizuri. Kwa hiyo kuhusu labda Diamond ni msanii mzuri of course, lakini tunajua kabisa Diamond ni mfanyabiashara, anatuwakilisha vizuri. Kwa hiyo yeye yuko, sio kwamba hawezi kuimba vizuri, na yeye ana njia zake ambazo anazitumia kuwasilisha muziki. Lakini tukiongelea wasanii wanaoimba kabisa, Ile wanaoimba kabisa ni huwezi kumwacha Alikiba. Mimi kwangu mimi Alikiba is the best number one. Yeah.
Okay.
Na ndio maana nashukuru sana hata kwenye ile show ya kufanya kuimba. Bora aliondoka kwa sababu ile ilikuwa ni aibu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo
Na mimi ninaamini kabisa kwamba Alikiba kwa mfano angeimba, hata huyo msanii wa Kenya asingeweza kutamba kama anavyotamba. Alikiba ni msanii mzuri sana.
okay.
Yeah.
Sawa. Lakini juzi Master J ambaye ni producer mkongwe alizungumza kwamba wasanii wa Tanzania ujanja ujanja, yani janja janja nyingi sana kwenye suala la kuimba live. Hata wakipangwa jukwaa moja ama stage moja na BN kutoka pale Kenya, BN atachukua nafasi kubwa sana. Wasanii wa Tanzania watapigwa, yani wataachwa mbali sana.
Sasa mimi nafikiri wasanii aliowaongelea wengine ndio hawako vizuri. Sasa mimi naomba siku moja wamlete BN wao na Alikiba wetu. Mimi sijawahi kuona msanii anaimba muziki kama Alikiba. Of course BN anafanya vizuri. Anafanya vizuri, ni msanii mzuri, anaiwakilisha vizuri Kenya. So anafanya vizuri kwa sehemu yake, na pia Alikiba ni msanii mmoja ambaye anaimba vizuri. Kwa hiyo nafikiri hao wawili wanaweza wakashindana.
Okay.
Wakashindana. Wengine ni wasanii wa studio.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo Harmonize kwenye listi ya kuimba live band hayupo, Rayvanny kwenye listi ya kuimba live band hayupo. Wapo wanaonyoosha kabisa ni Mbosso na Alikiba.
Mbosso na Alikiba, Harmonize kidogo naye anaweza, hata Rayvanny pia ni kidogo kidogo ambaye wanaweza wakaja pia wanakuja wanaimba, lakini
Yaani hao ni kidogo sana. Kwa hiyo kama wananusa hivi na kuondoka.
wanaweza kuondoka. Lakini kwa Alikiba, King Kiba, yule mwanangu yule jamaa fundi. Wewe sikiliza tu hata nyimbo zake, maudhui yake, jamaa anajua. Kwa hiyo anaweza kaimba, na mara nyingi ukifuatilia show zake, show za Alikiba, anaimba live, anapenda sana kuimba live.
Okay.
Yeah.
Okay.
Wanaomsema kwamba Alikiba sijui ni mbana pua ni mbana nini, nafikiri ni chuki tu, ni chuki binafsi.
Bana pua huyo.
Mbana pua, chuki binafsi hizo.
Okay.
Ni kumkosea heshima, kwa sababu toka Alikiba anaanza na ile nyimbo yake Cinderella, kipindi hicho mpaka leo anaiti, jamaa hajawahi kushuka.
Eh? Tangu Cinderella.
Toka Cinderella mpaka leo Alikiba anaiti. Nyimbo zake ni hit song, hit song, hit song, hajawahi kufanya vibaya.
Okay. Haya maoni kwamba sasa hivi nafasi ya Alikiba haipo kabisa ila imechukuliwa na DiamondPlatnumz.
Bro, kwenye maisha sisi binadamu kila mtu ana riziki yake na hakuna mtu anaweza kuchukua riziki ya mwenzie. Ingekuwa Alikiba nafasi yake imechukuliwa na Diamond, usingeweza kuona utajiri wa Alikiba. Alikiba ni tajiri, ni msanii mkubwa na ana hela kweli kweli. Kwa hiyo Diamond ana nafasi yake, ndio maana nasema kwamba kwenye sanaa wasanii wametofautiana uwekezaji. Diamond ni mfanyabiashara, ni mfanyabiashara wa muziki na vitu vingine. Alikiba pia anafanya ngoma zake vizuri na zinakwenda zinapokelewa na kila mtu ana mashabiki zake. Diamond ana mashabiki zake, Alikiba ana mashabiki zake. Ni kama kampuni mbili uzisimamishe. Mfano tutolee mfano kampuni ya Mo, kampuni ya Bakhresa. Ni kampuni mbili lakini wote ni matajiri. Ni kama hao wasanii wetu, Alikiba na Diamond. Kwa hiyo Diamond hawezi kuchukua nafasi ya Alikiba wala Alikiba hawezi kuchukua nafasi ya Diamond. Kila mtu ana staili yake ya uimbaji, ndio maana wanatofautiana. Muziki wa Diamond haufanani na muziki wa Alikiba.
Eh?
Na muziki wa Alikiba haufanani na muziki wa Diamond.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana.
Kuna tofauti mkubwa sana, mkubwa, mkubwa mno.
Okay.
Mmoja anacheza sana, mwingine ni mwimbaji mzuri, ana mambo mengi.
Okay. Kwa hiyo mwingine kama dancer.
Mwingine kama ni mazoezi yale unajua, na sio desa tu. Yule anafanya mazoezi. Lakini mwingine kama huyu apende shuruba shuruba sana.
Nani huyo sasa?
Huyo King mwenyewe, King Alikiba.
Okay.
Alikiba apendake shuruba shuruba sana, lakini msanii mmoja mzuri sana, mstaarabu, anaimba vizuri ya. Kwa hiyo yule huwezi kumfananisha na mtu.
Sawa. Labda kwenye swala zima la utajiri kati ya Diamond na Alikiba, yupi ambaye ana mkwanja mrefu kweli kweli?
Kwa jinsi mimi ninavyowaona, mimi binafsi wote wana pesa, lakini kuna mmoja ni yeye mali zake ni private, hajawahi kuonyesha utajiri. Kwa hiyo ni ngumu kujua huyu alionyesha kabisa kwamba utajiri wake ni kiasi fulani, mabilioni mangapi, na huyu ambaye haonyeshi, huwezi jua kwamba huyu ambaye hajaonyesha utajiri wake, je, utajiri wake una ukubwa wa kiasi gani?
Kwani anayeonyesha nani?
Diamond kila mtu anamjua DiamondPlatnumz.
Najua kwamba Simba ana mihela, ana mabilioni yanajulikana kabisa. So ila kwa upande wa Alikiba sio mtu wa majivuno, sio mtu wa kuonyesha onyesha mambo ya pesa pesa. Kwa hiyo ni ngumu kujua ni tajiri nani zaidi kati ya Diamond na Alikiba. Inawezekana Alikiba kawa anamzidi Diamond mkwanja au Diamond anamzidi Alikiba mkwanja.
Eh?
Kwa hiyo ni ngumu kujua.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo huenda Alikiba anamzidi Diamond Platnumz kimkwanja.
Inawezekana huenda. Inawezekana pia kwa sababu huwezi jua vyanzo vya mapato vya wasanii au vya mtu binafsi, ni ngumu kuvijua.
We.
Mimi na wewe ni ngumu kujua. So wao pia wanajua pesa zao wanapozipatia na wanajua mishe zao wanazozifanya mbali na muziki. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo, lakini wote wako vizuri, wote wana maisha na wote wanafanya vitu vya msingi kabisa na wote wanalipambania taifa letu.
Sawa.
Yeah.
Tangu nikuone kwenye ngoma ya Rose Muhando ama nyimbo ya Rose Muhando, mwimbaji huyu malkia wa muziki wa gospel Tanzania, Rose Muhando, sijakuona tena kwenye video ya mwanamuziki yoyote wa Bongo Flava. Nini hasa ambacho kinazuia ama kinaweka ukakasi hapo kati
Mimi nafikiri ni kwamba tu ni wasanii wenyewe hawajaamua kujitafuta. Sio kwamba sijapigiwa simu. Simu napigiwa simu nyingi sana. Kuna unakuta msanii anakupigia simu akwambia njoo tushuti. Shuti na video yangu nitakupa 100,000. Sasa mimi huwezi kunilipa 100,000 kwenye nyimbo, mimi natoka kwenye nyimbo yako unanipaje 100,000? 100,000 jana hata kodi unaolipa hapa mwezi mmoja haitoshi.
hapa kwenye mjengo?
Kwenye mjengo hapa haitoshi. Sasa ni ngumu na mimi sio mtu wa 100,000. Kwa hiyo simu zinaita, lakini tunashindwana kwenye maslahi. Kutokea msanii ambaye anataka tufanye kweli kazi kubwa, kazi iende, tufanye ubunifu wa kutosha na ngoma itembee na iwe kubwa, tunafanya. Kwa hiyo simu zinatakiwa ziite.
Labda kiwango chako shilingi ngapi? Labda ukipigiwa simu na msanii, huu unatamka dau ama inakuwaje?
Huwa tunaelewana kwa sababu mimi binafsi sina management. Kwa hiyo mimi naelewana na msanii kiasi fulani cha kufanya kazi, tunafanya kazi. Ikiwa tofauti basi tutakuwa tumeshindwa, lakini sio pesa nyingi. Sio pesa nyingi. Ni pesa za kawaida tu ambazo msanii yote anaweza kulipa kwa ajili ya production. Yeah.
Okay, sawa. Wengi wanajiuliza maswali mengi sana. Hivi una urefu wa kitanda kiasi gani? Kitanda ambacho nalalia kina urefu kiasi gani?
Kitanda changu kwanza ni special order, ni tofauti na vitanda vingine vyote. Ukiingia chumbani kwangu kitanda changu kimejaa chumba chote.
Eh?
Yeah. Chumba chote kitanda kimejaa. Kitanda changu ni futi 7 kwa 5. Kwa 6. 7 kwa 6. Kwa maana yake ni kirefu sana. Yeah.
Okay.
Yeah.
Ndio unanyooka pale.
Nanyooka tu hapo. Lakini vile vile japokuwa natumia 7 kwa 6 na bado hakinitoshi vizuri. Kwa sababu si wajua tena mimi ninakuwa. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo the way miezi inavyozidi kwenda, miaka inavyokatika, na mimi nakuwa naongezeka urefu.
Okay.
Pole sana.
Okay. Kuna mkono umeniuma kidogo. Okay.
Pole, changamoto za kazi.
Sawa, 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 sawa. Sawa. Siku ya kwanza ambayo ulipita kwenye vichochoro ukakutana na mwanadada akashtuka, akakimbia, halafu akaanguka akazimia.
Ndio.
Ulifanya nini?
Nilimpita, nilimvuka, niliondoka. Sikutaka ushahidi kwa sababu ile ni kesi. Huwezi jua kama amekufa au amezimia. Kwa hiyo sikutaka kabisa ushahidi. Sitaki yale mambo ya kuambiwa kwamba sisi ni polisi tunataka utusaidie. Kuisaidia polisi unapoteza muda, unapoteza hela, madili. Kwa hiyo mimi na mambo mengi sana. Yeah, kwa hiyo mimi nilimpita nikaondoka zangu. Alikuja kusaidiwa na watu wengine. Ndio.
Okay. Sawa. Sawa. Kwenye maeneo ambayo unaishi, wadada wanakuchukuliaje?
Ndio. Kwa mfano hapa napokaa wanawake wapo, nafikiri umewaona baadhi.
Unaona? Bata.
Wanachukulia fresh tu kawaida, kama jirani yao, tunaishi nao fresh tu.
Mbona umecheka?
Anacheka kwa sababu kuna mdada ananikonyeza huko. Wananipenda hao. Hatari sana sana.
Wanaku appreciate sana. Okay. Sawa. Ukimpenda mwanadada unaomba namba ya simu ama unaanza kurusha mistari hapo hapo?
Mimi kwanza huwa sitongozi mwanamke na sijawahi kutongoza toka nimezaliwa.
Eh?
Ya, ndo habari.
DM zinajaa.
Wanakuja wenyewe.
DM zinajaa. Sasa swala la kutongoza mimi ni hapana, kwa sababu toka mimi nilivyokutana na lile sakata ambalo nimekutana nalo wakati na miaka 16 ya ule mwanamke aliyenidharau, asikuona sababu ya kutongoza mwanamke. Kwa hiyo mimi mpaka leo hii sijawahi kumtongoza mwanamke yoyote na wala sina muda wa kumtongoza mwanamke. Anipende asinipende, shauri yake. Aniambie asiniambie, basi mimi naishi maisha yangu, kwa sababu hakuna kitu kinachobadilika.
Labda wadada ambao wanakuja DM ama wanakujia DM wanajieleza wenyewe ama inakuwaje? Yaani wanajieleza wenyewe ama inakuwaje?
Yeah, lazima mtu aeleze hisia zako. Lazima mtu aeleze hisia zako.
Bwana, nimekuelewa.
Hiyo hivyo ni vitu vya kawaida, ni vitu vya kawaida sana. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, lakini ukisema kwamba mimi nikae ni mtongoze mwanamke, kiukweli sijawahi kukaa na kufikiria wala sijawahi kuwaza, kwa sababu mimi muda wote naweza kufanya kazi zangu, naweza kutafuta fedha. Kwa hiyo hayo mambo mengine siwezi, kwa sababu nilishaga jiwekea hivyo, na sio kwamba siwezi kumtongoza mwanamke, ninaweza vizuri lakini sitaki mwanamke anidharau.
Okay. Labda mwanamke uliye naye sasa hivi ama mpenzi uliye naye sasa hivi alikutongoza mwenyewe ama ulimpataje?
Ndio. Huyo tulikutana naye juu juu tu, unajua unakutana na mtu papa, salamu salamu, kaomba kupiga picha, piga picha hivi na hivi, urafiki urafiki, tukajikuta tumeingia kwenye mapenzi, lakini yeye hajanitongoza wala mimi sijamtongoza.
Mambo ya nipe namba nikutumia picha zako WhatsApp.
Nipe unajua ile unakuwa na mtu ni rafiki tu, baadaye mnakuja mnajikuta mme fall in love.
Ile chanya na hasi.
Chanya na hasi vimegusana. Kwa hiyo kilichofuata hapo mezagamuano. Hatari.
MTU mrefu, yaani ucheleweshaji kabisa.
Mtu mrefu alafu. Mi mwanamke akinizoea sicheleweshi kwa kweli. Maswala ya kuchelewesha ya nini? Siwezi kumchelewesha. Nampa anachotaka.
Okay.
Ila afuate masharti. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Okay. Sawa. Ishawahi kutokea labda mwanadada akasema kwamba nitumie pesa ya nauli na kuja geto, halafu akuja
Ya, ishanitokea sana.
ukatuma nauli.
Ya, nishaye kutuma, nakumbuka nishaye kutuma nauli, na sio kwamba na ndani baada ya kutumiwa nauli tu alizima la simu. Bora alizima la simu, nikaingizwa cha kike na ilikuwa hela nyingi.
Shilingi ngapi hivyo?
Nakumbuka ilikuwa natokea sijui wapi. Ilikuwa ni shilingi 30,000, maana nilituma ya go and return. Nitumia kabisa na kurudia. Nikatuma. Alafu simu ikazimwa. Aisee, kwa hiyo unakuta mdada akakutongoza mwenyewe, kaomba nauli mwenyewe, alafu bado anakutapeli tena. Nikasema hamna shida. Milima haikutani, binadamu hukutana. One day yes.
Ulivyomtumia,
Kazima la simu.
lakini alisema kwamba nimeona asante.
Alisema ameiona, asante nakuja. Baada ya muda gani? Dakika 40. Lisaa la kwanza, la pili, la tatu, mpaka nikapata na joto kabisa, ikabidi nikaoge. Mbona? So, I say, kapata na joto kabisa, mwili unachemka. 30,000 ndefu mwanangu.
Wewe
Nauli tu 30,000. Hiyo nauli unaenda wapi? Unaenda Morogoro na mara mara tatu kwenda na kurudi, kwenda na kurudi.
attention ilikuwaje kumsubiri?
Ilikuwa kweli ilikuwa ni kubwa sana, lakini baada ya kukaa mpaka kwenye mida ya saa 5 usiku, nikaona hapa nishapigwa, nishaingizwa mjini, nikasema safi, yote maisha. Hapo ndo ilikuwa ndio mwanzo na mwisho wa kutuma nauli. Mdada akaniambia nituma nauli, anambia tembea kwa miguu njoo.
Anakuja.
Hata mambo ya kulipa hayo hamna. Kwa hiyo mimi mambo ya kutuma tuma nauli kwa dada nishagaacha, kwa sababu kama kweli mtu kakupenda anaweza kutumia na pesa yake akaja kukufuata popote ulipo.
Uliumia kiasi gani?
Niliumia kiasi kwa masaa machache sana na sikufikiria tena, kwa sababu nilichukulia kama ni changamoto. Nishapigwa 30,000, nikabaki zangu nimetulia.
Mdada alikuwa ni mweupe ama mweusi ama maji ya kunde?
Kiukweli kabisa siwajua wadada wa mitandaoni, yani ni mtu ambaye sio kama nilikuwa namfahamu akija kuonana mitandaoni tu. Alikuwa ni mweupe, vitu vyangu vyeupe, si unaelewa?
Jamani wadada, mnatumiwa pesa mnaingia mitini.
Kwa hiyo
Hebu acheni hiyo tabia bwana, au sio?
kitambo sana na tabia hizo wanazo sana, wanazo sana. Lakini inakuwa sio vizuri, sio vizuri.
Okay.
Kwa sababu ni bora uombe pesa una hela ya kula, ni bora uombe kuliko kutapeli, kuliko kuiba. Hiyo sio baraka. Ukiniibia mtu kama mimi ambaye sina baya na mtu yoyote, unapata laana. Unapata laana. Unaweza ukafilisika.
Kwa hiyo huenda wewe mwanadada upo kwenye hali mbaya huko.
Nafikiri maisha yamempiga. Maisha yalikuwa yamempiga.
Namna ulivyonungunika.
Mimi kunungunika moyoni tu tayari. Tayari. Kwa hiyo mkuta huko ni jambo, ni kitu kizito.
Kitu kizito. Sawa, tumezungumza vitu vingi sana mtu mrefu.
Ndio.
Natamani uzungumze ama uwape ushauri wasanii wetu wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, ili angalau na wao waonekane kwenye mataifa makubwa duniani kwamba wasanii wa Tanzania na wao wakipanda kwenye stage wananyoosha kweli kweli kwenye live band, not playback, mambo ya CD na nini, mambo ya flash.
Ndio. Na kiukweli mimi msanii ambaye nasikitika au nashangaa ni kwa nini haendi international ni Marioo. Marioo ni msanii mzuri, ngoma zake zinahit sana, zinatembea. Nashangaa ni kwa nini hapati show za nje au management yake ikoje. Ni msanii ambaye sasa hivi anatakiwa awe mbali, haitakiwa kwa sababu unaona Harmonize kwa wakati wake pia ishaanza kupiga show nje. Sasa hivi unamuona Rayvanny anapiga show nje kimataifa.
Achui.
Chui jamaa anapambana, yuko vizuri. Mungu amjalie azidi kupambana, anafanya vizuri sana, anajaza. Naona wazungu wengi, watu tofauti tofauti wanampokea vizuri. Kwa hiyo mimi nafikiri yote ni matunda kutoka WCB. Na WCB haijawahi kuwaangusha wasanii wake nao wasajili kujiunga nao. Kwa hiyo wanafanya vizuri, wanatoka ndani wanakwenda nje. Kwa hiyo tunaona wasanii wao wote wanafanya vizuri.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.